Karibu sana kwenye mjadala mtazamaji wa EATV. Mimi ni Samson Charles. Hii leo kubwa ambalo tutakuwa tukijadili ni miundombinu ya elimu hapa nyumbani Tanzania. Miundombinu hii hapa ukizungumzia upatikanaji wa madawati, madarasa, vyoo na kadhalika, vyote ambavyo vinaunga mkono ubora wa elimu yetu hapa nyumbani Tanzania. Rais aliyepita wa awamu ya tano hayati Dr. Magufuli, yeye alipoingia, kikubwa alienda katika suala la upatikanaji wa madawati. Rais Samia Suluhu Hassan kwa sasa hivi utaona fedha za Uviko 19 zaidi ya trilioni 1 ameziweka katika madarasa, katika moja kati ya eneo ambalo lina changamoto kwa wanafunzi wanaomaliza kuanzia darasa la 7 kidato cha 4 ambao wanakosa kwenda katika shule mbalimbali kutokana na upungufu wa madarasa. Miundombinu hii ya elimu ndicho ambacho tutakijadili kuona namna gani ambavyo tunaendelea kabisa kupunguza changamoto hii ya miundombinu ya elimu katika ubora wa elimu. Nina wageni kadhaa hapa na tukianzia hapo mkoani Mbeya tutakuwa na Dr. Noeli Ntawigaya. Dr. Noeli Ntawigaya huyu anatoka Teofilo Kisanji University, chuo cha Teofilo, ambaye moja kwa moja tutakuwa naye akiwa pale Mbeya. Halikadhalika hapa studio nitakuwa na Masozi Nyirenda, huyu anatoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, akiwa ni meneja miradi ya elimu, vile vile mratibu wa mfuko wa kuendeleza elimu. Na nitakuwa vile vile na Grayson Mgoi akitokea taasisi ya Uwezo Tanzania, wakihusika na tafiti mbalimbali za elimu. Nikiwalika nyote karibuni sana.
Asante sana.
Na Dr. Ntawigaya, karibu sana kutoka hapo mkoani Mbeya. Tunashukuru sana kuungana na wewe.
Nakushukuru sana Samson.
Naam, na mtazamaji tumeweka Dr. Ntawigaya kwa sababu ni mmoja kati ya madaktari ambao walifanya tafiti kuhusiana na miundombinu ya elimu. Daktari, kwa nini kwanza ulijiingiza kwenye huo utafiti na uligundua nini haswa haswa?
Asante sana bwana Samson. Interest yangu kwanza ni ilichagizwa na sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo unaona inawataka inatoa ulazima wa kuwa na elimu ya awali, kwamba watoto wote ili kwenda darasa la kwanza lazima wawe wamepitia ile elimu ya awali. Sasa na hiyo ni kwa shule za serikali na ni kwa shule za binafsi au vituo binafsi. Sasa baada ya kuanzishwa utaratibu huo, ilionekana kumekuwa na kuibuka kwa vituo vingi sana vinavyotoa elimu ya awali. Vingine vimesajiliwa, vingine havijasajiliwa. Sasa na kama unavyofahamu, elimu ya awali tunasema binadamu yoyote lazima anaandaliwa kutokea chini huku. Sasa mimi nikasema ngoja nifanye utafiti kuangalia utekelezaji wa hii sera ya elimu ambayo inataka tuwe na utaratibu wa lazima wa watoto wote kuanzia huko. Kwa shule zote za misingi ikawekwa hivyo, na ukienda kila shule za misingi utakuta kuna hayo madarasa ya awali. Sasa nikawa nalenga kuangalia mambo matatu. Jambo la kwanza nikawa nalenga kuangalia uweledi, hasa mambo ya professionalism. Na jambo la pili nikawa nalenga kuangalia financing, mambo ya ufadhili zaidi kwenye budget, hasa kwenye eneo hili la elimu ya awali huku.
Okay.
Na jambo la tatu likawa ni miundombinu ambayo sasa ndo hii tunaizungumzia hapa.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa ndio.
Naam. Na tukijikita hapo kwenye miundombinu, ni jambo gani sasa ambalo uliligundua katika ule utafiti wako?
Yaani hapa bwana Chazi, niligundua vitu vingi sana. Kwanza wakati napita kwenye hizo shule, kwa maana ya shule za misingi na zile za hizi ambazo ni medium, English medium hizi, na hivi vituo viko vingi sana mtaani huko. Kwenye miundombinu ambacho nilikigundua, yani nilibaini ukifika kwenye hizo shule, kwanza kuna kategori zile shule ambazo ni za English medium, kwa sehemu kubwa niligundua, nilibaini miundombinu yao ilikuwa kidogo wamejitahidi, kwa maana ya elimu ya awali ina masharti yake, kuna miundombinu yake, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo ili mtoto aweze kujifunza, pia viweze kumvutia mtoto hata akienda nyumbani anawaza shuleni. Na kuna shule za serikali hizi za shule za msingi hizi, Huku ambacho nilikikuta madarasa yanayotumika kufundishia saa zingine darasa la nne ndo hayo hayo unakuta wanafundishia hawa wa awali. Kwa sababu utaratibu elimu ya awali tunaipeleka mpaka darasa la tatu pale ndio tunapeleka huko kulingana na age yao. Sasa ukienda kule unakuta darasa hilo hilo wanalofundishia wa darasa la tano ndo hao humo humo wanasoma wa elimu ya awali. Sasa kwenye elimu ya awali kule miundombinu yake tunategemea tukute mle, hatutegemei tukute mashimo, hatutegemei tukute mawe, hatutegemei tukute vitu ambavyo ni hatarishi. Lazima tutegemea tukute picha, tukute hizo toy zimo humo ndani, vitu ambavyo vinawafanya watoto yani wapende kuwepo darasani. Kwa sehemu kubwa ukienda huko hakuna. Na kuna hawa wengine sasa ambao ni vituo ambavyo navyo nasema vimeibuka vingi. Wengi walianzisha kwa ajili ya swala zima la hawakuwa wameconsider mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, ili ni masuala ya business tu. Viko vingi sana ambavyo navyo hivyo viko hoi sana, vingine hata havijasajiliwa, lakini huko tuna watoto wanapelekwa, ukiangalia mazingira yake huko ni hatari sana.
Sasa Dr. Ntawigaya, nitarejea tena kwako hapo baadaye. Hiyo ni kutokana na utafiti ambao Masozi Nyirenda kutoka pale TEA, utafiti ambao aliufanya na kugundua. So far mnaweza mkawa mnafahamu nini pale Mamlaka ya Elimu Tanzania kuhusiana na miundombinu ya elimu hapa nyumbani Tanzania?
Ukweli ni hivyo kwamba kuna uhaba wa miundombinu. Hata taarifa mbalimbali za serikali, hata ukisikiliza speech mbalimbali za bungeni na taarifa zingine, inaonyesha kwamba uhaba upo, na uhaba upo kutokana na jambo moja ambalo tunaweza kusema kuna changamoto ambazo zinatokana na jambo zuri. Kumekuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana wa wananchi kuhakikisha kwamba wanapeleka watoto wao aidha kwenye elimu ya awali au kujiandikisha darasa la kwanza. Kwa hiyo hapa tunaona mwitikio chanya wa wananchi au wazazi kuweza kupeleka watoto wao hasa katika miaka kama minne mitano iliyopita, tofauti labda na miaka mingine ya nyuma. Kwa hilo ni jambo chanya ambalo limeleta changamoto hiyo kwamba kuna watoto wako wengi, lakini sasa miundombinu unaweza kukuta mingine haiko bado vizuri, ambayo inatakiwa iweze sasa kurekebishwa, au unakuta watoto wanakaa wengi katika chumba kimoja kuliko ilivyokuwa inatakiwa kulingana kuliko sera inavyosema, kwa sababu kuna sera ina idadi yake kwa darasa la awali, lakini pia kuna shule ya msingi, lakini na sekondari kuna idadi ya wanafunzi.
Rafiki.
Lakini kutokana na uhaba huo wa vyumba vya madarasa ndipo ambapo changamoto hizi ambazo zinaonekana. Kwa hiyo kufahamu upo.
Na sasa Mamlaka ya Elimu mnaweza mkatuambia miundombinu gani hasa ambayo inaonekana kwamba ni changamoto kubwa sana? Labda nitakuja kwako baadaye kwa sababu pia limekaa kiutafiti na pale Uwezo mmekuwa mkifanya tafiti. Ni wapi haswa kuna issue ya changamoto hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda tu niseme hamna takwimu sahihi kwamba ni wapi hasa, lakini changamoto za miundombinu hasa tunazokutana nazo tukiwa huko kwenye miradi yetu huko tunazoishuhudia hasa hasa vijijini ni madarasa. Vyumba vya madarasa bado ni changamoto. Shule nyingi za vijijini hazina vyumba vya madarasa vya kutosha, hata za mijini pia. Lakini pia kuna vyoo. Juzi tulikuwa kwenye maadhimisho ya Juma la Elimu ilikuwa mwezi April mwishoni mpaka kufika Mei, tulikuwa Igunga, wadau wote wa elimu karibu tulikuwa coordinated na mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Kwa hiyo kuna baadhi ya shule tulitembelea ili kubaini changamoto zake, lakini wengi tunakuta shule ina watoto labda zaidi ya 1000, 2000, na unaambiwa ina uhaba wa vyumba vya madarasa 10, ina uhaba wa vyumba vya madarasa 12, 13. Kwa hiyo hiyo changamoto bado ipo, lakini kuna shule tulifika ina uhaba wa, yani unakuta tundu moja la choo linatumiwa na watoto zaidi ya 60, 70. Na hiyo ina madhara yake katika ujifunzaji, kwa sababu kuna watoto wengine watakuwa watoro kwa sababu wameshindwa kufika shule kutokana na kwamba labda anaona miundombinu ya pale shuleni inamvunja moyo. Kwa mfano akitaka kwenda kujihifadhi kwenye vyoo hivyo anashindwa, atafanyaje? Mwingine inabidi, wengine walisema mchana anarudi nyumbani kwanza, kama ana kitu cha namna hiyo basi aende ajihifadhi. Sasa akishafika nyumbani mwingine hawezi tena kurudi shuleni. Kwa hiyo changamoto iliyopo ndo hiyo kwamba madarasa, vyumba vya madarasa havitoshi, vyoo, lakini pia hata nyumba za walimu hazitoshi.
Okay. Inakuwa ni tabu.
Yes.
Hebu ukiwa hapo Mbeya, Dr. Ntawigaya, unadhani Juhudi ambazo tunaziona hususani za kwa mfano sasa hivi za Rais Samia Suluhu Hassan kuelekeza zile fedha za Uviko 19 kwenye madarasa, juhudi ambazo zimepita za viongozi waliopita, kwa mfano zile za madawati za hayati Dr. Magufuli, ni juhudi zenye kasi ya kupunguza hizi changamoto za miundombinu kwa kile ambacho ulikifanyia utafiti na kukiona.
Kwanza mimi nawapongeza serikali na nampongeza rais aliyepita, alifanya kwa sehemu yake. Walikuwa na nia njema hasa walipotengeneza hii elimu ya bila malipo, na nadhani ndiyo pia imesababisha haya ambayo unaona kabisa ni nia njema kwamba watoto wote waende wapi? Waende shuleni. Na hata pia rais aliyepo unaona amefanya vizuri sana kwenye hizi hela za Uviko. Nilikuwa najaribu kufuatilia bajeti ya TAMISEMI karibu bilioni 304 ambazo unaona zimeelekezwa huku kwenye eneo hili ambalo wenzangu wamesema hapo, ujenzi wa madarasa. Kwa kweli wanajitahidi kwa sehemu kubwa sana, wanafanya kwa sehemu kubwa sana na tunastahili kuwapongeza, lakini bado tunaweza tukasema changamoto bado ipo. Kwa nini? Kwa sababu swala la miundombinu, Bwana Chazi, hatuzungumzii tu madarasa, vyoo na vyumba vya kwa maana nyumba za walimu. Unaposema miundombinu unagusa maeneo mengi sana. Hapa nilikuwa nimejaribu kufanya analysis fulani hapa. Unapozungumzia miundombinu kwa maana ya shule, unazungumza madarasa, unazungumza maabara, mabweni, mabwaro ya chakula, viwanja vya michezo, ofisi, hizo nyumba za wafanyakazi, mifumo ya maji safi na machafu, umeme, mifumo ya mawasiliano. Unaweza ukaona kwamba bado kuna upana mkubwa sana ambao tunatakiwa kufanyia kazi tunapozungumza miundombinu. Kwa kuna mambo mengi sana na.
Naam. Naam, Dr. Noel nitarejea kwako kwa maana kwamba meneja miradi pale Mamlaka ya Elimu Tanzania hizo changamoto ndio ni nyingi, lakini kwa uwezo vile vile wa nchi yetu kujaribu kutazama tuko katika direction sahihi ya kutatua haya mengine ya msingi, na ya msingi ya sasa wewe mnavyoona hapa ya Mamlaka ya Elimu ni yapi haswa?
Yeah, kwanza labda nataka kuongezea tu kwanza katika ile issue ya Uviko, zile fedha za Uviko ambazo zilikuwa zimepelekwa kwenye mashule, na nilikuwa nafuatilia pia hata speech ya ofisi ya waziri mkuu ya bajeti ya mwaka 2022/23, na waziri mkuu alikuwa ameongea katika speech ile kwamba madarasa karibu 12,000 katika shule sekondari yalijengwa, lakini pia kama madarasa kama 3,000 yalijengwa kwa zile shule shikizi, lakini pia hata mabweni kwa watoto wenye ulemavu pia yalijengwa, na kiasi kwamba kuna wanafunzi ambao kama madarasa haya yasingejengwa kati ya mwaka 2021/22 hapa hii Januari, waliofaulu darasa la 7 wasingeweza kupata kuingia Januari au wangechelewa. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wanachelewa mpaka miezi mitatu minne ndio wanakuja kuingia, lakini wote waliweza, wote waliokuwa wamechaguliwa waliweza kuingia kwa wakati mmoja kwa mkupuo.
Umeenda shule.
Kwa hiyo wameanza pamoja na wanaenda pamoja. Kwa hiyo nadhani hiyo pia iko very positive. Kwa hiyo pia lakini katika shule zile ambazo zilikuwa pia zina upungufu, madarasa yameongeza na kupunguza msongamano, kwa sababu darasa angalau kwa shule ya msingi mpaka wanafunzi 45 50, unaweza kuvumilia 55, lakini walikuwa wanakwenda mpaka 100, si ndio? Mpaka 75 100, lakini imesaidia pia kupunguza ule mbanano. Kwa hiyo hiyo pia nadhani ni moja ya direction ya kusema tunaenda kuona kupunguza. Lakini miundo mbinu ambayo ni ya msingi katika shule kama alivyosema dokta, mahitaji yako mengi mengi sana, lakini tunaweza kusema ambayo kwa haraka ya kusema kwamba haya ni ya msingi ya kuyafanya ili mambo yaende. Of course ya madarasa mojawapo, miundombinu kwa mfano walisema kwenye vyoo ni muhimu sana pia, lakini huduma za maji ni jambo la muhimu pia. Lakini unakuta kuna shule ambazo pengine hasa kwenye sekondari zina mrengo wa kisayansi, maabara ni sehemu muhimu pia. Lakini miundombinu mingine ambayo pia ni muhimu, wakati mwingine hata tuiweke hatufikiri vizuri, kuwa na nyumba za walimu. Kwa sababu mwalimu kama anachukua muda mrefu kutoka anakotoka mpaka afike shuleni, na muda ukifika akimbilie namna gani ya kukimbilia daladala kurudi, pia nayo pia inaweza kuleta changamoto.
Ni kazi nyingine.
Kwa hiyo kuwa na miundombinu ya mwalimu kuweza kuwepo pale shuleni karibu ni muhimu.
Ofisi za walimu ni haba pia. Unakuta inabidi madarasa mengine yachukuliwe na walimu. Kukiwa kwa mfano shule za mjini hapa walimu wako wengi 30 40 wako shule moja.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ukifikiria walimu wapangiwe, unakuta madarasa mawili matatu yametumika kwa walimu au hata darasa zima, ambao yale madarasa yangetakiwa kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hayo yote, na ninaungana naye pia kwamba katika ule kusema elimu bora au kuzingatia elimu bora, kuna vitu vingi zaidi, vifaa vya kujifunza na kufundishia, vyote vinakuwa ndani ya sehemu hiyo. Kwa hiyo ni hayo kati ya machache, lakini viko vingi zaidi vya kuweza kuzingatia.
Na mtazamaji, hiki ambacho tunakiangalia hapa ni ambacho vilevile kinaweza kikakuvutia wewe umpeleke mtoto wako katika shule hizi ambazo wengine wamezitunga majina ya Kayumba. Kwa nini usimpeleke mtoto shule hizi? Labda changamoto kubwa ni miundombinu. Tunarejea muda mchache ujao ambapo tutaangalia sasa ni namna gani tunafanya, kwa sababu nchi hii ni yetu sote, kuona ni wapi tutaweka mambo sawa, miundombinu ya elimu ilete elimu bora hapa nchini.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles nikiwa na wageni hapa ndani ya studio, Grayson Mgoe kutoka taasisi ya Uwezo inayojihusisha na utafiti wa elimu. Hali kadhalika nipo na Masozi Nyirenda ambaye anatoka Mamlaka ya Elimu Tanzania akiwa ni meneja miradi pale, na pale mkoani Mbeya tumejiunga moja kwa moja na Dr. Noeli Ntawigaja kutoka Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji pale. Moja kwa moja mtazamaji, hebu tupitie baadhi ya maoni ambayo wewe ulitumia kupitia ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Namuona Mwemezi 36 anasema yeye yuko Rwambaizi Karagwe, kwenye miundombinu angalau anaridhisha, changamoto bado ipo kwenye elimu inayotolewa, tunapoteza miaka mingi darasani, form 5 na 6 zifutwe, mwanafunzi akifaulu form 4 aende moja kwa moja degree, awahi kurudi mtaani kwa ajili ya kupambana na maisha. Mwingine anaitwa Kusekwa 1307 anasema miundombinu huko mbali sana, ratio ya mwalimu kwa wanafunzi bado haijaridhisha, tuongeze walimu na tubalance kiasi cha watahiniwa ili wapate elimu bora. Namalizia na Innocent James Temu anasema miundombinu ni dhaifu sana hasa vijijini na kwingineko mijini. Sanjari na hilo, wabadilishe mfumo wa elimu, tunapata elimu isiyo na ujuzi wakati wenye ujuzi wapo mtaani na hawana elimu. Kumbuka ni namna ambavyo unaweza ukashiriki nasi kwenye huu mjadala kupitia ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Sasa moja kwa moja ndugu yangu Mgoi, kwa tafiti ambazo nyinyi mmezifanya, kwanza tunaona kadiri utatuzi wa hizi changamoto ya elimu zinavyoongezeka, kuna changamoto nyingine sasa ya kuongezeka kwa rundo la wanafunzi.
Yes.
By the way, tunazaliana kwa kasi sana. Unaona kuna direction gani na kuna mambo gani ambayo huwa mnayasuggest yafanyiwe kazi na yanatakiwa yafanyiwe ili kuweka masuala ya miundombinu sawa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naomba niungane mkono na Dr. Noel alizungumza utafiti wake aliofanya kuhusu miundombinu, hasa akiangalia madarasa ya awali kwa shule za binafsi na zile shule za umma. Ukweli unakuja kwamba kama alivyosema kwamba shule za binafsi miundombinu yake kidogo ni mizuri ukilinganisha na hizi shule za umma. Lakini pia utafiti wetu wa mwaka 2019, ripoti ya mwaka 2019, utafiti wa Uwezo ulikuwa unaonyesha kwamba watoto wa mijini wanafaulu vizuri zaidi majaribio ya Uwezo ukilinganisha kwa wastani somo la Kiingereza walilojaribiwa na somo la hisabati na Kiswahili. Watoto wa mjini wanaosoma shule za mijini walifaulu kwa 70%. Watoto wale wa shule za vijijini walifaulu kwa 59%. Sasa unaweza ukaangalia sasa, ukiangalia shule za mijini sawa, huku mjini shule za binafsi zimejaa, lakini hata shule za umma za mijini zina afadhali kidogo miundombinu ukilinganisha na zile za kijijini, sawa. Unakuta shule ya mjini kama alivyosema mwenzangu kwamba tukizungumzia miundombinu hatumaanishi tu boma la darasa, chumba cha darasa. Tunazungumzia upatikanaji wa maji, upatikanaji wa umeme, Na facilities zingine muhimu, madawati yawepo. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanaosoma shule za mjini huenda wana nafasi nzuri zaidi ya kujifunza kwa uhuru katika mazingira yaliyo mazuri, na ndio maana wanafanya vizuri kama matokeo yanayotuonyesha. Lakini wale wa kule unakuta labda mtu kaingia kwenye darasa ambalo akiambiwa window anakuta ni yani hawezi kulipatia picha, halina tofauti na mlango ulio wazi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Sasa kuna changamoto nyingi sana katika miundombinu, lakini niseme moja kwa moja kwamba ni lazima tushughulikie miundombinu ili watoto waweze kujifunza vizuri, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mazingira ya ujifunzaji pamoja na kufaulu kwa mtoto. Kwa mfano, changamoto hizi sasa hivi zinatukumba kwa sababu niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutangaza kuanzisha hii sera ya elimu bila malipo, na baada ya sera ya elimu bila malipo watoto wengi sana walidailiwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunashuhudia karibu kila mtoto yuko shule anasoma.
Na mimi bado niko na ndugu zangu hapa kuungana kwa maana ya kauli kwanza nataka nianzie kwenye kauli ya rais ya kufumua mitaala iliyotokea bungeni. Nafikiri wote tunafahamu kufumua mitaala yetu hii hapa. Sasa unafahamu ile elimu ya bila malipo ilipokuja ni kama ilikuja tukiwa bado ni kama hatukuwa tumejiandaa, kwa maana yani ni mtoto anazaliwa, lakini sasa ni kama haujaandaa nini, hujaandaa nguo za nepi na vitu kama hivyo. Sasa ikaenda sambamba na kuwakataza wananchi wasichangie michango huko mashuleni. Sasa kule mashuleni tuna kitu kinaitwa kamati za shule. Wale ni wazazi ambao wako pale, ni viongozi. Serikali peke yake haiwezi ikaweza kukidhi mahitaji ya miundombinu peke yake, haiwezi kaweza, kwa pointi yako ya uchumi wa kwetu tulionao. Pana wadau wengi ambao wanaweza wakachangia, lakini pia pana wazazi ambao wanaweza wakachangia kutokana na hamasisho linalotoka kwenye kamati za nini, za shule.
Okay, kwa hiyo dokta, ni kwamba endapo hatutashirikisha wadau tutaendelea na hiki kilio cha miundombinu ya elimu kama ilivyokuwa kawaida, si ndio?
Kabisa, kwa sababu serikali peke yake haiwezi na kuna hatari pia. Unafahamu Bwana Chazi, sasa hivi tumetoka kwenye elimu maalum tumeenda kwenye elimu jumuishi.
Ni pointi ya msingi ambayo unaionaje meneja miradi pale Mamlaka ya Elimu Tanzania?
Ya, mimi nafikiana naye na yote observation ambazo kutoka kwenye utafiti wake kwa kweli hizo zipo na ushauri ambao kwa ameutoa. Hili la kushirikisha wananchi nadhani pia ni la muhimu sana, la msingi. Na serikali ilihama kutoka katika masuala ya ujenzi haya, kutoka katika kutumia labda contractors na vitu kama hivyo, wakahama katika utaratibu wa force account. Force account ambako shule inapewa rasilimali na yenyewe kupitia kamati zake za shule inafanya manunuzi na kuajiri fundi na vitu kama hivyo. Lakini katika sehemu hiyo kuna ushirikishwaji wa wananchi wao kuchangia nguvu zao. Badala ya kuchangia fedha, maybe kuchangia nguvu zao, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na fedha.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza kuchangia nguvu zao kwenda kuchota maji, kwenda kusomba mawe, kusomba mchanga na vitu vingine. Wengine kama ni wajenzi wanaweza kujitolea nani. Kwa hiyo hivyo vyote ukivipiga hesabu ni fedha za kutosha tu ambazo zinaenda kusave na vikafanya vitu vingi. Na ni njia ambayo serikali ilikuwa ikifanya, lakini na sisi Mamlaka ya Elimu Tanzania miradi yetu tunaifanya kwa njia hiyo. Na maeneo mengi ambayo tumekuwa tukifanya miradi hiyo wananchi wameshirikishwa na kumetokea mwitikio chanya kiasi kwamba unakuta kuna hata fedha nyingine inakuwa inabaki kidogo, wanaenda kupeleka kwenye mambo mengine.
Asante sana. Ninashukuru sana kwa muda wenu moja kwa moja, nikikushukuru Masozi Nyirenda kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa muda wako na kuja kutoa ufafanuzi hapa. Halikadhalika Grayson Mgoi kutoka Taasisi ya Uwezo Tanzania, na kutoka pale mkoani Mbeya tukimshukuru Dr. Noeli Ntawigaya. Tunaomba radhi ameondoka hewani kutokana na labda ni shida za kimtandao, lakini tunamshukuru sana kwa muda wake akiwa pale Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji pale mkoani Mbeya. Ambacho tumekiibua hapa ni kwamba endapo kama tunataka kutatua changamoto ya miundombinu ya elimu nchini, ni vyema wadau wakashirikiana na serikali na ni vyema hata wale wazazi wakashirikiana. Nakumbuka tukio la hayati Mzee Mkapa alivyokuwa mbunge, alivyofika jimboni kwake Akakuta hakuna madawati, akawaambia lakini nyumba zenu si zina milango? Kama nyumba zenu zina milango, tuingie msituni. Watu wakaweka madawati, shule ikapata madawati enzi za Mzee Mkapa hizo. Na unaweza ukaona wadau mbalimbali kama hapa EATV kupitia kampeni ya Namthamini na Simama Naye, tunaendelea kuchangisha taulo za kike kwa ajili ya wanafunzi walioko mashuleni. Kwa hiyo wadau wengine ni sisi hapa. Kwa hiyo karibu sana, tuletee taulo ya kike hapa hapa Mikocheni ITV, na moja kwa moja tutapokea mchango wako. Wewe ndio mdau ambao unahusika. Hiyo ni miundombinu upande wa vihifadhio vya taulo za kike kwa wanafunzi. Mimi ni Samson Charles, hatuna la ziada siku ya leo. Tukutane tena kwenye mjadala mwingine Jumaa.